Uhaba mkubwa wa samaki umeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali kaunti ya Kilifi, huku wavuvi pamoja na wauzaji samaki wakihangaika kutafuta bidhaa hiyo Bahari Hindi. Wavuvi hao wanasema kuwa uhaba huo wa samaki umesababishwa na mabadiliko ya hali ya anga, utumiaji wa nyavu mbaya sawia na uvuvi wa aina ya trola. Wamedai awali walikuwa na uwezo wa kuvua takriban kilo 100, ila kwa sasa kulingana na hali ilivyo wanapata kilo 20 pekee. Wachuuzi wadogo wadogo vilevile wamelalamikia kupata hali ngumu kiuchumi kutokana na samaki kidogo wanaopata, ambao wanasema hata bei yake kwa sasa imekuwa juu mno. Wanaitaka serikali kuwasaidia ili waweze kukimu maisha yao. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika ni Mayungu, Shela, Ngomeni, Cheshali na Marereni.
Kwanza tutaanza na trola. Trola ilipokuwa hazijaja ilikuwa samaki tukiwapata kiuzuri sana. Ilikuwa basi mavuvi yetu yani kilo chao yazidi kudidimia. Eh? Wavuvi mwingine pia ambao pia ni tafash kwetu hivyo hivyo ni hiyo ringnet, kwa sababu trola ringnet pia tasema zio karibu karibu. Trola iko juu, chini yake ringnet. Hivyo ni vitu ambavyo vyavua na mashini vyavunja nyumba kule chini za samaki, yashika samaki ambaye tutamshika mwaka ujao. Hao wanaburuta wanashika samaki wadogo, wanawamwaya, wanatupa.
Kama tunavyozungumza ni masuala ambayo tunazungumza kila siku juu ya kwa nini samaki wapatikane na serikali na watafiti. Hawa watafiti waje watupatie, wafanye utafiti, watupatie feedback, tuangalie ni option gani nyingine wavuvi tunaweza wafanyia.
Changamoto ambazo tunazipata huku baharini ni samaki, yaani baridi imekuwa nyingi, samaki hakuna, samaki wamepotea. Na kina mama ni hivyo, tuko na majukumu, watoto wanataka kusoma, wanataka kula, wanataka kila kitu. Sasa twaomba kama inawezekana, rais wetu utuangalie huku baharini, utusaidie.
Wakazi wa wadi ya Kisa East katika kaunti ya Kakamega wanaitaka serikali kuharakisha